Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Na uamuzi wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA ni kama ifuatavyo. Kwanza, kuanzia muda huu wa agizo hili mpaka mwisho wa siku hii ya leo, Clouds Television wanatakiwa kuahirisha matangazo yote na kutumia muda wote uliobaki wa siku ya leo kuomba radhi kwa Watanzania wote kwa kukiuka kanuni hiyo ya utangazaji kupitia kipindi chao cha Clouds 360. Namba 2, TCRA pia imesitisha utoaji huduma za utangazaji za Clouds Television kwa muda wa siku 7 kuanzia tarehe 28 kesho Agosti 2020 hadi tarehe 3 Septemba 2020.